Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Frateri Jafet S. John wa jimbo la Musoma, ninayesoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika kipindi hiki cha Majilio juma la tatu, na ikiwa leo ni siku ya tatu ya novena kabla ya sherehe ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 5 hadi ya 8. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Na sasa tusikilize somo la Injili. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina la Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Ndugu zangu, masomo ya leo yanatualika kutafakari kwa kina kuhusu ujio wa utawala wa haki na uhusiano kati ya mtu mwadilifu na sheria. Katika somo la kwanza, kama linavyotoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, kuna utabiri unaohusu chipukizi la haki kutoka katika ukoo wa Daudi. Ikumbukwe kwamba Nabii Yeremia aliishi wakati wa utawala wa Yuda, ambapo kulikuwa na uovu mwingi na udhalimu mwingi kadhalika. Aya ya 5 na ya 6 zinaeleza ujio wa zama mpya ambapo utabiri wa kimasia unaonekana na ambao utarudisha utawala wa ukoo wa Daudi. Masia huyu ambaye atahukumu kwa haki atatenda kwa hekima. Utabiri huu unatimia kwa kuzaliwa kwake Masia, ambaye kuja kwake ulimwenguni hakika kumeleta amani na utulivu. Masia ambaye anakuja kututoa katika utumwa wa dhambi na kutuweka huru ili aweze kutuongoza katika makao ya milele, yaani mbinguni. Yeye ni mtawala wa haki kwa sababu atawaongoza watu wake katika sheria ya Mungu, sheria ambayo inaleta uhuru, uadilifu kwa watu wake katika nchi. Yeye anakuja ili watu wapate wokovu, kama vile katika siku hiyo ilivyotabiriwa kwamba kuja kwake ni kuokolewa kwa Yuda. Ndugu zangu, Inafaa sasa tuangalie utawala huu wa haki ulivyo. Ni wazi kwamba kama ni utawala, lazima kuna mambo ya muhimu katika utawala wowote yanayomwezesha mtawala fulani kuumudu utawala wake. Mambo hayo ni kama vile eneo lake linalojulikana rasmi, muda fulani, watu wanaowaongoza, sheria pia ni muhimu katika utawala wowote. Na mwisho kabisa, lazima mtawala huyo aweze kuhakikisha kuwa anazo rasilimali za kuwahudumia watu. Hivyo basi, utabiri huu wa kimasia unaonesha wazi kwamba anayekuja atatawala kwa haki kwa sababu yeye ndiye mwenye haki. Utawala wake ni utawala wa sheria, sheria ambazo ni takatifu, nzuri na za haki, kinyume kabisa na utawala dhalimu wa wakati wa Nabii Yeremia. Kuhusu muda wa utawala wake ni kwamba yeye anatawala milele, yaani utawala wake hauna kikomo, kinyume cha tawala nyingine za hapa duniani ambazo kiongozi wake anatawala tu kwa muda fulani. Jambo lingine ni kwamba mtawala lazima ahakikishe usalama wa watu wake, na hivyo utabiri huu unaonyesha wazi kwamba ujio wa haki utaifanya Israeli kukaa salama, kwani yeye anakuja kuharibu na kubomoa kabisa utawala wa adui mwovu, yaani dhambi. Hivyo na sisi tunahakikishiwa usalama wetu kwa kuwa tunaye mfalme ambaye anakuja kutuondoa katika enzi ya dhambi na kutuweka chini ya himaya yake. Hivyo inatupasa kufahamu kwamba yeye ambaye anakuja, anakuja ili sisi tupate nafasi ya kufanyika raia wake, ambao lazima tuwe chini ya himaya yake, tukifuata sheria yake ambayo ni takatifu na adilifu. Katika somo la Injili, kama tulivyosikia, Yosefu mtu wa haki anavyoamua kwa busara. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba Yosefu anatenda kwa busara. Utendaji huu unafanana na namna ambavyo chipukizi la Daudi lilivyotabiriwa kuwa tatenda kwa busara. Yosefu ni mtu wa haki kwa sababu anautii kwa sauti ya Mungu kupitia kwa malaika anayemwonya kuwa asimwache Maria. Kwa kawaida katika mila na desturi za Kiyahudi kwa wakati huo, maandalizi ya ndoa yalianza kwa muda mrefu kidogo, na hivyo kufunga ndoa kuna kipindi cha uchumba ambapo kwa muda wa mwaka mmoja wachumba waliweza kuishi pamoja bila kushiriki tendo la ndoa. Na hatua hii ilijulikana rasmi kabisa katika jamii ya Kiyahudi kiasi kwamba ilikuwa na nguvu ya kisheria, na hivyo mtu hakuweza kumwacha mchumba wake kiholela bila kufuata sheria. Yosefu akiwa mtu wa haki, maana yake aliifahamu sheria inayotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 aya 23 hadi 24. Ndiyo maana aliazimu kumwacha Maria kwa siri. Yosefu mtu wa haki anaishi kwa sheria ya Mungu, si mtu wa kujihesabia haki, na ndiyo maana ananuia kumwacha Maria kimya kimya ili asimletee madhara. Yosefu anaonesha kielelezo cha Yesu mwenye uso wa huruma. Yosefu anaonesha kuwa sheria ya upendo ni kubwa zaidi ya zote. Ujumbe wa malaika usiogope umekuwa ukitumika mara kadhaa katika maandiko matakatifu. Kwa mfano, pale kaburini wakati wa ufufuko wa Yesu, rejea Injili ya Mathayo sura 28 Aya ya 5. Na malaika alipomtokea Yosefu na kumwambia usiogope, maana yake ni kwamba Yosefu asiogope maneno ya watu kuhusu hali ya Maria, na pia asiogope matakwa ya Torati. Ndugu zangu, inatupasa kujifunza kutoka kwa Yosefu mambo mengi, na kati ya hayo tujifunze kuwa sheria ya upendo ni kubwa zaidi ya zote, ambayo Yosefu aliona kuwa ni lazima kufuata sheria inayokufanya, si lazima kufuata sheria inayokufanya ukose mapendo kwa Mungu na jirani. Sheria ya Mungu inaleta uzima. Yosefu hakujihesabia haki, bali alikuwa mpole ili mpango wa Mungu wa kuleta utawala wa haki utimie. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu ili tuweze kuupokea ujio wa utawala wa haki katika maisha yetu ya kila siku, utawala ambao unaletwa na ujio wa Masia ulimwenguni. Basi nasi tunaalikwa katika siku hii ya leo kuupokea ujio huu wa kimasia kwa kukubali kuongozwa na sheria yake ambayo ni adilifu. Tumsifu Yesu Kristo.